From the Lord. Maandiko nasema kwamba hawa watu wakakusanyika, ikafika wakati wa Amoni na wa Moabi wakakusanyika kinyume na mfalme ambaye ni wa Yuda ambaye anaitwa Yehoshafati. Nikwambia huyu mfalme tutaangalia kama alipoteza vita ngapi, sababu alijifundisha kitu moja, kutafuta msaada kutoka kwa Bwana. Na walipokusanyika, yeye alikuwa ana ufahamu. Sikia, kuna mambo mengine yatakukujiwa ukiwa huna ufahamu, ukiwa una shughuli zako, lakini adui hapumziki. Ningependa nikuambie, jitayarishe mchana na usiku, akija upande mmoja atakupata ukiwa tayari. Wakakusanyika kinyume na mfalme Yehoshafati, na wengine wakaja wakamwambia Yehoshafati kwamba kuna watu, kuna wafalme wamekusanyika, kuna kampani ambayo umekusanyika kukuangamiza wewe. Na kwa hiyo maandiko yanasema akaogopa sana, na akaita Yuda yote ikakusanyika. He gathered, he feared greatly, na akajiweka kumtafuta Bwana. Kila mara ukijipata kwa mambo ambayo ni mazito, jiweke kumtafuta Bwana. Tazamia juu mbinguni, maana ndipo msaada wako unatoka. Mara nyingi watu waangalia kando na kando, lakini msaada wako usipotoka kwa Bwana hauwezi ukatoka mahali pengine. Yehoshafati akajua mnaweza mkakusanyika wengi, lakini nitamtazama Bwana Mungu mpa wangu, mpa wa mbingu na nchi, kwa maana msaada wangu unatoka kwa Bwana. Maandiko inasema nitaangalia milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Nasema msaada wako utatoka kwa Bwana. Kwa hivyo verse 4, Yehoshafati akakusanya Yuda yote pamoja. The power of unity. There is a commanded blessing where there is unity. Akakusanya Yuda pamoja, kwa maana anajua mahali ambapo kuna umoja kuna nguvu. Mahali kuna umoja kuna baraka ambayo inaamrishwa, ambayo ni uzima tele. Tunaweza tukaangamia tukiwa kando kando, lakini tukija pamoja kuna covenant of blessing ambayo inaitwa uzima tele, ambayo inaamrishwa na Bwana. Akajua Psalm 130, 33. Well, but 130 vile inasema kwamba Bwana anaamurisha baraka pale. Kwa hivyo akakusanya Yuda yote pamoja, na alipowakusanya wakaanza kumtafuta Bwana. Anasema hata watoto wote wadogo kwa wakubwa, watoto wanaume na wanawake, wote wakakusanyika pamoja. Anasema hivi kwamba kila mara tukija kwa nyumba ya Bwana, hata sisi hatutaacha watoto wetu, tutakusanyika pamoja. Sema amen. Na kwa hivyo watafute msaada kutoka kwa Bwana. Kama utapokea baraka ya Bwana, kama utaona msaada kwa urahisi, jiweke pamoja. Wakati we gather together, mambo makubwa yanatendeka. Hata kama imekusudiwa kutuangamiza, hata kama hao wamekusanyika wafalme watatu kinyume na Yuda, jinsi wamekusanyika pamoja inawapea ushindi. Na hapa anaomba anasema, kumbuka Bwana, jinsi tulipokuwa tukija njiani ulituongelesha na sisi hatukuanguza hawa watu ambao ni wa Edomu, hatukuanguza hawa ambao ni wa Moabi. Nilikwambia Deuteronomy chapter 2 verse 9 inaongelelea hao watu ambao ni uzao wa Lutu, ambao Mungu anamwambia msiwanguze, mpite tu, kwa maana sitawapea wayo hata nchi kiasi ya wayo wa hamtaupata, just a foot of it, an inch hamtapata, sitawapea ushindi, kwa maana nimewapea hiyo nchi. Nao baada ya kufika ndio hao wamewainukia. Kwa hivyo anarudi anamkumbusha Bwana kwamba sisi tuliwacha tu kuanguza wakati ulitupea, tulifuata maagizo, lakini wametuinukia na hatuna uwezo juu yao. Bwana tutetee. Ikawa ndio petition, ndio maombi yao. Na wakati wanasema hivyo, wanasema, tuko verse 10 inasema, anamwambia nao, tazama Bwana, hawa Waamoni, hawa wa Moabi, sisi hatukuanguza kama vile ulituambia, lakini ndio hao wametuinukia na hatuna uwezo tupiganie. Kumbuka hawa watu wamekusanyika pamoja ili wamtafute Bwana pamoja. Kila mtu hakumtafuta kwa nyumba yake, kila mtu hakumtafuta kando.
Sikia, kila mara watu wakikusanyika pamoja na a common agenda ya kumtafuta Bwana, Bwana husikia na anatenda. Sema amen. Na verse 13 natuambia hivi, and all Judah stood before the Lord with little ones. Yuda yote ikakusanyika mbele za Bwana pamoja na wadogo wao, pamoja na wake zao, pamoja na watoto wao. Kwa hivyo kila mara tukija kwa Bwana tunakuja kabisa na jamii yetu yote na watoto wetu. Alafu anasema hivi verse 14, then upon Jahaziel the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jael, the son of Mattaniah, a Levite, a son of Asaph, came a spirit of the Lord in the midst of the congregation. Kwa hivyo inaanza kutaja ukoo mwingi pale, mwana wa fulani wa fulani wa fulani, na inafikia mwingine inasema huyu ambaye haya majina unasikia ilikuwa inatupeleka mahali, tukafikia mmoja ambaye ni Mlawi, ambaye ni mwana wa Asafu. Kwa hivyo Bwana akakumbuka mtu ambaye alikuwa ni Mlawi wa generation kule nyuma, na akaangalia uzao wake, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ni kama hii generation ilisahaulika, lakini akajua kuna mtu alilipa gharama mahali, acha nimkumbuke, niwekeze neno la unabii. Ayayayaya, akawekeza neno la unabii kwa mtu ambaye hajulikani, ambaye hajulikani. Watu wamemuona kama ni mwenzao pale, watu wamemuona kana kwamba huyu tunamjua, lakini Bwana akawekeza neno la kinabii ndani yake na akasimama akaanza kutabiri, kwa sababu alikuwa ametoka na genealogy na somewhere japo ikapotea. Nimekuja kusema kama kuna kitu yako ilipotea somewhere along the lineage, haya majira Bwana akairejeshe kwa maisha yako. Kama kuna baraka ambayo unafaa upokee na pengine ilisahaulika mahali, haya majira Bwana akailete kwa maisha yako. Akawekeza neno na unabii kwa mtu ambaye hajulikani. Hata kama hujulikani, naomba Bwana akakutambulishe kwa jina la Yesu. Hii 2025 mwezi wa saba, Bwana akakutambulisha kwa watu wakuu. Akamtambulisha huyo Bwana. Anaanza kuelezea generation yake. Hayo majina yote tumesoma. Kisha akasema alikuwa ni mwana wa Asafu Mlawi. Ehe, akafanya nini? And he said, sikia ewe Yuda sauti, na wewe mkazi wa Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Somebody from nowhere ameanza kuongelesha watu, ameanza kuaddress sababu Bwana amewekeza neno kwa kinywa chake. Anasema, asema hivi Bwana. Ayayaya. Kama Bwana ndiye atakupea usemi, nasema mataifa watakusikiza, wafalme watakusikiza, wale ambao watu watakusikiza, kwa maana Bwana atakupea usemi. Haijalishi uko wapi, haijalishi unakaaje, haijalishi unatoshana, haijalishi njenta, haijalishi, kama Bwana atakuwekea usemi, watu watakusikiza. Sema amen. Naomba haya majira Bwana akakupe usemi. Bwana akakuintroduce, akawaambia Bwana asema hivi. Ehe, tuko verse 15. Ehe, anasema, thus saith the Lord unto you, be not afraid or dismayed by the reason of this great multitude, for the battle is not yours but God's. You shall not need to fight this battle. Verse 17. Set yourself and stand still and see the salvation of the Lord with you. O Judah and Jerusalem, fear not and not be dismayed, for tomorrow go against them, for the Lord will be with you. Huyu ambaye hajulikani akatokea na unabii akawaambia, msiogope, hivi vita ni vya Bwana. Asema hivyo kwamba hamtahitaji kuvipigana, atawapigania. Naomba haya majira Bwana akakupigania vita zako zile ambazo zinakaa ni sugu, Bwana akakupigania. Akamwambia hamuhitaji kupigana. Acha nikwambie jambo. Verse 19 inatuambia hivi, and the Levites, the children of Korah, the children of Kohath, stood up to praise the Lord God of Israel with loud voice on high. Verse 20. And they rose early in the morning and went to the wilderness And they went forth. Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah and inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, be established in his prophet, you shall prosper." Yaani akawaambia, wakati aliwaambia hamtahitaji kupigana, maandiko nasema wakaanza sifa wakisifu kwa sauti ya juu. Nimekuja kukuambia mpendwa, kila mara ukimsifu Bwana, msifu kwa moyo wako, ukiwa unajua sifa zako, kuna mambo ambayo zinafanya ya ajabu. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba ile asubuhi wakaenda, na walipofika anasema hivi kwamba verse 20, early in the morning, when they went forth to Jehoshaphat stood. Jehoshaphat akasimama akasema, ewe Juda, mwamini Bwana na utathibitika, na uamini manabii wake na utafanikiwa ama utafaulu. Nataka uelewe mambo fulani hapa. Huyu Jehoshaphat amesikia unabii wa Mikaia na King Ahab. Ameona unabii wa Elisha, yule ambaye ni nabii ambaye alikuwa anamtilia maji mikono Elijah. Na hapa ameona unabii wa watu wengi. Na kwa hivyo kila mara akiangalia anauliza kuna nabii kusikia kutoka kwa Bwana. Amejifundisha kusikia kutoka kwa Bwana kupitia manabii. Na huyo ambaye ana jina ametokea na ametabiri. Na anawaambia hivi, sikia, aminini Mungu and be established, and believe in his prophet, you shall prosper. Ametambua, amekuwa na spirit of discernment ya kujua nabii wa Bwana bila kuangalia na macho. Wakati mwingine watu wanapenda kuangalia na macho. Anaangalia huyo nabii anatoshanaje, ako na kitambi, ako na public opinion, anajulikanaje. Lakini ningependa utajua watu kwa mwili, utawajua kwa kiroho kwa jina la Yesu. You shall not know them after the flesh, you shall know them after the spirit. Jehoshaphat at one point walitokea wakatabiri, akasikiza akasema hakuna nabii mwingine wa Mungu tunaweza tukasikia, sababu hawa 400 nikisikiza kwa roho sisikii kama Mungu anasema hivi. Akaambiwa yuko mmoja anaitwa Mikaia, akasema mlete, kile tunahitaji ni neno la Bwana. Na Mikaia alipotabiri nafsi yake ikaridhika. Na kuombea kwamba utakuwa na roho ya the spirit of discernment itakuwa juu yako, kwamba utatofautisha kile cha fake na ile ukweli, kwamba utachekwa na chochote haya majira, kwa maana utakuwa na uwezo wa kupambanua. Amen. Kwa hivyo akawaambia, huyu ambaye mmemjua, huyu ambaye pengine mmemdharau, huyu ambaye hamjamjua kama nabii, ni nabii wa Bwana, muaminini na mtafanikiwa. So maandiko yanatuambia and they began to sing. Wakaanza kusifu. Walipoanza kusifu, Bwana akawatumia kuchanganyikiwa wale ambao ni maadui, na wakaanza kupigana. Naomba wale ambao wamekupiga, wale ambao wanakuinukia wanaonekana wana uwezo kuliko, Bwana akawatumia kuchanganyikiwa, wakapigana wao kwa wao, wakamalizane wao kwa wao, na wewe ukainuke haya majira. Vita zingine utapigana hii half ya pili ya 2025, Bwana akakupigania na akakupe pumziko. Verse 20, verse 25. Jehoshaphat his people came and to take away the spoil. Haya. They found themselves abundant both in riches, with dead bodies and precious jewels, and stripped them off more than they could carry. Yaani baada ya Bwana kuwapigania, Bwana akawaambia kuna kitu kingine inaitwa wealth transfer. Utajiri wa mataifa nimewaletea. Wakati mwingine sikia mpendwa, Bwana analeta utajiri wa mataifa, lakini haukuji jinsi ambavyo tunatarajia. Unakuja kama ni vita, lakini Bwana alikusudia ili tukimwamini, tukikusanyika pamoja, aibadilishe ikuwe wealth. Naomba kwamba kile ambacho adui alikusudia kiwa kibaya, Bwana akaibadilishe ikawe wema kwako, ikawe ni utajiri, ukawe ni wealth transfer. Maandiko yanasema Yehoshafat na watu wote wa Yuda walikuja tu kupokea, kuteka nyara.
Take the spoil, na wakachukua, ikawa wameweza kushinda ule uwezo wao. Unakumbuka Mungu anasema hivi, atakubariki juu ya mataifa yote, na anasema kwamba wale ambao anasema the tithers he will pour out. Au moja wapo zile baraka saba ni kwamba Malachi chapter 3 verse 10 anasema nitafungua madirisha ya mbingu na nitakumwagia baraka kiasi kwamba utakosa mahali pa kuziweka. Kwa hivyo hapa akawapea uwezo, wakapora kiasi kwamba hawana uwezo wa kubeba. Maandiko yanatuambia kwa siku 3, asubuhi mpaka jioni, nafikiri pia wanakesha asubuhi mpaka jioni, ni kuondoa jewels, ni kuondoa dhahabu, ni kuteka nyara, wakawa na utajiri mwingi. Naomba haya majira Bwana akaleta utajiri kwa mikono yako kwa njia ya kimiujiza kwa jina la Yesu Kristo. Utajiri wa mataifa ukakujilia kwa mikono yako. Akawaletea kwa siku 3, wakawa na utajiri mkubwa. Wale ambao walikuwa wajui, wale ambao walikuwa wanaona kama wanaisha, Bwana akabadilisha. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba siku ya ile themselves they assembled themselves in the valley of Baca, and they blessed the Lord there in the same place, and they called the valley unto this day. Verse 27, they returned everyone to Judah. Sikia hapa, kila mmoja akarudi Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati akiwaongoza. Wakaenda Yerusalemu with joy for the Lord, and they made them rejoice over their enemies. Wakarudi manyumbani kwao na furaha, kwa maana Bwana aliwafanya wafurahie juu ya maadui zao. Naomba haya majira ya pili ya mwaka utakuwa ni furaha na shangwe kwa maisha yako. Bwana akakufanya ufurahie juu ya maadui zako, wale ambao walikucheka, Bwana akakufanya uwafurahie juu yao. Yakawa ni joy and gladness kwa maisha yako. Bwana akasababisha mambo, akatenda jambo kwa maisha yako ambayo itakuletea joy and gladness. Wakarudi na joy and gladness. Why? Bwana amewapa ushindi juu ya maadui na wamerudi wakiwa loaded. Naomba itakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. And they returned to Judah with joy and gladness. And they came to Jerusalem with the psalteries of harps. Wakarudi wakiimba na kupiga vyombo na kumfurahia Bwana. Verse 29. And the fear of God was on all the kingdoms whose countries when they heard what the Lord for all the Lord fought the enemies of Israel. And the realm of Jehoshaphat was quiet with the God, with his God, for his God, sorry, for his God gave him rest all round. Waliporudi kwa shangwe na vigelegele na ushindi, maandiko inasema kwamba falme zote ambazo zilikuwa zinawazunguka zikaogopa sana, zikaingiwa na hofu ya Bwana. Nasema kuna watu wataingiwa na hofu ya Bwana. Maandiko inasema they shall fear the name of the Lord from the rising of the sun. Wataogopa kwa sababu ya kile wataona. Haya majira Bwana akasababishe wale ambao wanapigana na wewe, wale ambao wanawinda maisha yako, wale ambao wanawinda familia yako na biashara yako, wale ambao wanakuinukia, Bwana akawasababisha waogope. Bwana akawasababisha, akatenda jambo, wakaingiwe na kicho cha Bwana, wakaona mkono wa Bwana ambao unapigana. Na maandiko inasema falme zote, ayayaya, kila falme ambazo zinakuinukia kukawa na kicho cha Bwana kwa kile Bwana ataenda kutenda. Natangaza Bwana akawahukumu ili wakaone mkono wa Bwana. Na maandiko inasema falme zote ambazo zilikuwa zinazunguka zikamcha Bwana, na mataifa wote waliposikia vile Bwana aliwapiga maadui wa Israeli wakaogopa. Anasema na utawala wote wa mfalme Yehoshafati kukawa na pumziko all round. Naomba Bwana akakupe rest all round. Bwana akakupe pumziko all round. Bwana akakupe pumziko haya majira ya pili ya 2025, akakupe pumziko pande zote.
Upumzike na maadui, upumzike na magonjwa, upumzike na umasikini, upumzike na kupungukiwa, pumziko kutokana na mahangaiko ikawa sehemu yako kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ukanipe pumziko kwa maisha yangu haya majira ya 2025 kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri. Mahali ambapo watu ili ushindi wote ni kwa sababu they gathered, the keyword, walikusanyika pamoja. Kwa hivyo kila mara ukikusanyika kuna baraka ambazo utapata. Wale ambao perhaps hawakuwa hii utajiri hawakuona, walisikia Yuda kumekuwa na vita, watu wametajirika in a day, lakini wao ambao unapatikana itakuwa ni sehemu yako kwa jina la Yesu. Sema itakuwa sehemu yako. Chukua sadaka yako nzuri, the best, na kumwambia Bwana, utajiri wa mataifa ukanijilie. Kama unalipa na M-Pesa 99 paybill 991070, account 2A Nyali West. Tolee Bwana na Bwana akubariki. Kama uko na fungu lako la kumi, tukimaliza utaleta hapa. Na special seed pia. Inua hiyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante kwa ukuu wako. Bariki kila mtoaji Bwana. Hii nyumba pasiwe mmoja atakuwa masikini, lakini tutaona wema wako maisha, siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Bwana akubariki. Kwamba tuko na lunch hour hapa leo saa 6:30, kama uko around tumekualika, njoo tubarikiwe pamoja. Focus, naomba vile tulivyo sisi tutakuwa wa kwanza, wale watu wengine watakuwa wa pili. Amen. Kama tumetoa, tusimama kwa miguu yetu. Challenge moja nitakupea kila mara ukija mbele za Bwana, kuja na expectation na kuja amini Mungu, na kuja na sadaka, na utaona Bwana akibadilisha maisha yako kabisa. Baba, asante kwa kila mmoja. Naomba siku ya leo ikawa ya baraka. Wale ambao wamekuheshimu Bwana kwa nyumba yako, ukawaheshimu siku ya leo, wakatembea kwa milango iliyofunguka na kwa mbingu zilizofunguka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, neema ambayo ilifanya kazi ikafanyie kazi siku ya leo, na malaika wa ulinzi ambao ulinda nyumba akatulinda tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.